Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Katika hali ya sintofahamu ni kwamba mama yake NJ kumposti Dylan katika birthday yake imeweza kuleta sura mpya, na sura hii inaonekana kabisa kwamba Team Zari wameonekana kuchukia zaidi na kuona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mengi. Sasa kitu ambacho ninachotaka kuzungumza sasa hivi ni inabidi uweze kukaa mkao wa kula kuweza kupata 1 2 3 kuhusiana na hii kitu ambayo nimeweza kuipata kupitia mitandao ya kijamii. Ni kwamba inaonekana ni kama Naseeb Junior ameonekana kumposti Dylan kumuishi siku yake ya kuzaliwa, na huku Tiffah akiwa anachukia na akiwa hana furaha, kwa sababu ni siku ambayo mtu anakuwa na furaha isiyo ya kawaida, kwa sababu ni mfanano wa siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo anategemea kupata zawadi kutoka kwa marafiki, ndugu na jamaa, lakini kwa yule anayempenda anatakiwa aonyeshe moyo wa upendo, na pia anatakiwa aonyeshe kwamba anampenda kwa moyo mmoja. Sasa Tiffah ni mtoto wa Diamond. Siku hiyo iliishia tu Diamond kuweza kumpigia simu, na watu nazungumzia wale timu Zari walionekana kwenda mbali zaidi na kusema kwamba kwa nini Diamond, huu ni mwaka wa 6 humposti Tiffah. Lakini pia tunaona upande wa pili Tanasha akimposti mtoto wa Hamisa Mobetto, kitu ambacho kinaonekana kama kuna vita ambayo iko chini kwa chini ambayo inaonekana kutoka kwa wazazi hadi kwa watoto, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana Tanasha hajawahi kumposti mtoto yoyote wa Zari, iwe Tiffah au Nillan hajawahi, na pia hata Zari mwenyewe hajawahi kupata salamu za birthday kutoka kwa Tanashadonna Oketch. Lakini pia hata ni pia Tanashadonna hajawahi hata siku moja kupata salamu kutoka kwa Zari. Sasa hapa naweza kusema kwamba ni ngoma draw, kwa sababu wawili kati ya Tanasha pamoja na Hamisa wana urafiki mzuri mno, na pia wanashirikiana katika mambo kadha wa kadha. Tunaona hata ile nyimbo ya Laya tuliona Hamisa Mobetto akiwa anamsupport Tanasha katika swala zima la mavazi. Lakini pia tunaona Tanashadonna Oketch wamekuwa wakizungumza mara kwa mara, lakini pengine swala la Tanashadonna Oketch kufika pale Tanzania na pia kutoenda kumtembelea Hamisa Mobetto imeweza kuzua sura nyingine kwamba hawa urafiki wao bwana utakuwa ni wa kinafiki, watu wanazungumza yao. Sasa basi ni kwamba kitu ambacho kinaonekana ni kwamba inawezekana hata NJ atakuwa na urafiki mzuri sana na Dylan, na pia Dylan pamoja na NJ hawa inaonekana watakuwa na mahusiano mazuri sana. Lakini sasa siku hiyo nazungumzia siku ambayo Tiffah ilikuwa ni birthday yake, ni kitu ambacho kilionekana kabisa kwamba ilibidi papa ambaye ni Diamond kuweza kwenda South, lakini pia kwenda kutoa support. Lakini ilitarajiwa hivyo na wengi, hasa mashabiki wa WCB, mashabiki wa Zari walitegemea kuona Diamond akiweza kushuka pale SA na pia kuweza kutoa support, lakini cha ajabu hakuweza kwenda. Alimuishi kama watu wengine wanavyoishi katika simu zao, na pia aliweza kumpigia simu. Lakini sasa inaonekana kuna vita sasa ya watoto watatu, nazungumzia na Naseeb Junior, Dylan D, lakini pia Tiffah Dangote. Yani hawa mmoja ni mtoto wa Tanasha, wa pili ni mtoto wa Hamisa, lakini pia watatu ni mtoto wa Zari the Boss Lady. Sasa hawa kaka wawili, kaka zake wawili, nazungumzia kaka zake wawili wa Tiffah ambao ni Naseeb Junior pamoja na Dylan, wanaonekana kushibana zaidi, kwa sababu upendo unaanzia kwa wazazi. Unaanzia kwa wazazi alafu wanakuja kuambukiza watoto. Sasa wakiambukiza watoto maana yake ni kwamba watakuwa wanapendana. Haiwezekani kusema kwamba Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto kwa the way ambavyo wanaheshimiana, na pia watoto nao pia watakuwa wanawafundisha kuwaheshimu wale watoto, wanaonekana kabisa kwamba kwa wazazi ambao pia wanaheshimiana. Kwa hiyo kwa Zari huko tunaona kidogo kuna boundary kubwa sana, na tumeona ni kama ndoto Kuona siku moja kwamba Zari amuishi mtoto wa Tanasha birthday. Lakini pia tunaona kitu ambacho kinaonekana ni kwamba hawana mood naye kabisa, na tunaona pia kuna bifu kubwa sana ambalo lipo kati yao, ambapo tumeona kuna team Hamisa, kuna team Tanasha, lakini pia kuna team Zari. Yaani hizi team tatu, mbili zimeungana. Hamisa pamoja na Tanasha ni kama ni timu ambazo zimeungana, lakini pia timu Zari inaonekana pia nayo pia wana jeshi kubwa sana. Sasa kwa mambo yanayoonekana katika mitandao ya kijamii, kwa mfano Tanasha amevaa hivi, labda Tanasha kaongeza shape, kaongeza hiki, kaongeza hiki, yale ndio yanafanya bifu lizidi kuwa kubwa na watu hao hawatakuja kuelewana hata siku moja. Na kuna wengine wanatokea katika nchi zao, kwa mfano kuna mashabiki wa Zari wanatokea 254, lakini pia kuna mashabiki wa Tanasha wanatokea South Africa. Kwa hiyo pia kuna mashabiki wa Zari wanatokea Tanzania, lakini pia kuna mashabiki wa Hamisa nao pia wanatokea Tanzania, lakini pia kuna mashabiki pia wa Tanasha Donna Oketcha nao pia wanatokea pale Tanzania. Kwa hiyo tunaona bifu la watu hawa watatu linaonekana kabisa kwamba kuja kufanya sasa hawa hata watoto nao pia waonekane kwamba hawako sawa kabisa, kwa sababu ule usemi ulivyokuwa mdogo ambapo mama yako anakuambia nisikuone ukila kwa jirani, nisikuone ukila kwa nyumba ya mama fulani. Sasa ndio inawakuta sasa. Itakuwaje kama NJ akitaka kwenda kula dina pale kwa Zari pale South Africa? Je, itakuwaje mtoto wa Hamisa Dylan akienda kula lunch pale kwa dada yake Tiffah pale South Africa? Itakuwaje? Itakuwaje? Kwa hiyo kwa sababu tunaona ukaribu kati ya Diamond pamoja na Zari au na baby mama wengine ni kutokana na watoto. Kwa hawa watoto ndio wanaofanya wakutane na pia waweze kuelewana. Sasa ninachotaka kusema kitu kimoja ni kwamba ni kama NJ ni kama amemuishi kaka yake, na tunaona maswali yamekuwa mengi sana. Haiwezekani NJ kumuishi nani Tanasha kumuishi mtoto wa Hamisa, kwa nini hajamuishi Tiffah? Kwa nini Tanasha anajifanya na roho nzuri kumbe ana roho chafu tu? Kwa nini alitakiwa amuishi Tiffah birthday na vitu kama hivyo? Yani kama wanalalamika, kwa nini anajifanya ana upendeleo kwa upande mmoja? Kwa nini hana upendo kwa pande zote? Unaona? Kwa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Tanasha yeye wanakuambia siku zote ndege anaruka na pia anatua kwa mti ya upendao. Kwa hiyo Tanasha anamuishi mwenzake, mtoto mwenzake birthday, nazungumza mtoto wa Hamisa, kwa sababu ni watu ambao wanaelewana sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hapo baadaye itakuja ili bifu kuwakuta hata watoto wao. Nazungumzia Naseeb Junior, Dylan pamoja na Tiffah Dangote. So sina mengi sana, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.